Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kusoma mahabusu ili aweze kuachiwa. Dua ya kusoma mahabusu aliyefungwa kizuluma, na akisoma hiyo dua ataweza kuachiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua unatakiwa uisome kama umefungwa kwa dhulma, haukufanya hilo kosa, ndipo ukisoma hii dua utaachiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kama utakuwa umefanya kweli hilo kosa lililokufunga wewe, utaendelea kutumikia kifungo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, dua yenyewe ni ipi? Tunatakiwa tuende katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Twende katika Suratul Yusuf aya ya 100. Suratul Yusuf aya ya 100 tunatakiwa tuirudie mara saba. Tuwe tunairudia mara saba, kwa vile wewe ni mahabusu unatakiwa uirudie mara saba kwa kila baada ya swala ya faradhi, kwa sababu we umo ndani hauna shughuli yoyote, utakuwa ni mwenye kukaa tu. Kwa hiyo unatakiwa ujitayarishe, kisha uwe unasoma hizi nyiradi, hizi dua. Suratul Yusuf mara saba, Suratul Hashri, Suratul Yusuf aya ya 100 mara saba, Suratul Hashri aya ya 21 mpaka ya 24 mara saba, Suratul Hadid, sura ya chuma, aya ya kwanza mpaka ya 6 pia utakuwa unaisoma mara saba. Hizi aya utakuwa unazisoma mara saba saba. Kwa hiyo kwa vile upo tu umekaa, unaweza ukaanza raundi ya kwanza uanzie Suratul Yusuf aya ya 100 mara saba, Suratul Ashri aya ya 21 mpaka 24 mara saba, alafu unakuja Suratul Hadid aya ya kwanza mpaka ya 6 mara saba, na baada ya hapo unaweza ukaanza tena tena na tena kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile huna la kufanya humo ndani, wewe utakuwa ni mwenye kuachiwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.